Ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, timu ya BMTV Tanzania tupo Zanzibar katika michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea hapa visiwani Zanzibar, na siku ya leo mida ya jioni hii tumeweza kuhudhuria katika uwanja wa Mao Zedong ambapo klabu ya soka ya Yanga kwa mara ya kwanza leo imeweza kufanya mazoezi katika uwanja huu tangu ilipoweza kuwasili juzi, na jana imeweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi katika uwanja wa Amani dhidi ya Taifa Jang'ombe na kuweza kuibuka kwa magoli 2-0. Kabla ya klabu ya Yanga kuanza kwa mazoezi haya, kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze aliweza kukaa na wachezaji wake takriban kwa muda wa dakika 5 na kuweza kuzungumza nao mawili matatu. Lakini pia kubwa zaidi tumeweza kumshuhudia katika mazoezi haya moja mchezaji mpya kabisa ambaye ameonekana akifanya mazoezi yake binafsi, lakini hatujaweza kutambua mchezaji huyu anatokea sehemu gani. Wakati mazoezi haya yakiwa yanaendelea, wachezaji wawili wa Yanga ambao walikuwa hawajajiunga na kikosi huku Zanzibar waliweza kuwasili mazoezini, akiwemo Jesus Moloko na Farid Mussa, na kuweza kuungana na wachezaji wenzao na kuweza kufanya mazoezi.
Usikose kutufuatilia BMTV Tanzania kwa kila habari yoyote nzuri na moto moto kutoka hapa visiwani Zanzibar katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Mimi ni Salum Korata na kila habari yoyote itakayotufikia kwako utaipata haraka sana.